Umeangalia umesema kulipa kisasi ndio ulikuwa msimu wako wa kwanza kwenye mashindano haya na Yanga kwenda kucheza mechi ile kule dhidi ya Rivers United kule Nigeria. Sasa wamekuja na umeweza kuwaona mechi zao mpaka hapo walipofikia. Wewe na wachezaji wenzako, najua kwamba mlikuwa mnaongea kabla ya hii draw. Nini unadhani wanacho wachezaji wenzako na nini ambacho mtashirikiana na kocha?
Kwanza tulikuwa nasubiria tuone draw ya leo na tumempata. Nadhani ni mpinzani ambayo kila mtu alikuwa anamtamani. Mimi binafsi nilikuwa namtaka kwa sababu nadhani mwaka jana sikupata na chance ya kucheza naye na tulitolewa mapema, watu wakaongea sana, na kwa hiyo nimempata sasa sehemu nzuri, na kwa hiyo tutenda uwanja wa mazoezi, tenda kufanya kazi na muda ambao tutawapata tutalipa kisasi.
Naambia una partnership sasa hivi nzuri na Musonda na kwamba kimeongezeka kitu kwenye striking force yenu. Wanayanga wategemee nini sasa kwa partnership yenu hii wewe na Musonda?
Nadhani wategemea vizuri kwa sababu na tutaendelea kupambana kwa pamoja, sisi wote timu moja pamoja. Na nadhani amekuja kuongeza kitu kikubwa kwenye timu na anatusaidia sana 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 mechi ya kimataifa, na kwa hiyo hatuwezi kuishia hapa, tutaenda mpaka mwisho.
Asante sana. Musonda, do you speak, unaongea Kiswahili? Kwanza nijue unaongea Kiswahili?
Kidogo.
Aha. Okay, now you've seen the final draw, and Yanga is going to play against Rivers United. Mayele, I've been talking about the partnership between you and him, and he's sure that you're going to eliminate Rivers United. What's your take?
Yeah, definitely. We are confident, very confident in our abilities. We are very confident in the coaches, in our sponsors, and everyone, the fans. We are confident in each other, and our focus is a team at a time. And now that we have been drawn with this team, they will become our focus now. Yeah.
For the fans, I'm giving you this to you so that you can talk to the young African fans who are watching right now. What are they supposed to do now?
I know the fans. What I can urge them, they already know. For us, we just need wananchi. We need them to come in numbers. We need their support because what we know is that when they come by Bernard Mkapa, it's just a matter of how many goes, but we are carrying the day. Yeah.
Azam TV, burudani kwa wote.